Karibu mpenzi mtazamaji wa Habari Leo, na hii ni DIS TV. Niite mimi Abdul Juma. Tuko hapa sehemu ambapo wahanga mafuriko wameandamana na kuzuia barabara darajani hapa Mulongwe, ambapo wanaandamana kwa sababu wanataka haki yao, wanahitaji kupata haki ya haya matukio, wanahitaji mto Mulongwe utengenezewe sehemu yake na uache salama, kwa sababu kila siku zinavyozidi kuongezeka ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya. Wacha basi tuone wahusika na tuwaulize maswali mawili matatu ili watuambie ni kipi ambacho wanaona watafaidika baada ya kufanya hili ambalo wamelifanya leo. Asante.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Msema Mauridi.
Tunakuona huko hii sehemu ya tukio hapa. Sijui unazimia kipi mpaka ufanye hivi? Unaona ndo utapata faida ya kile ambacho kinatokea?
Kama tu sisi tunafunga hii barabara hapa ni kufatana na mambo ambayo iko nafanyika mu nchi yetu. Kwa maana serikali ambayo iko responsable, mai hawezi maliza watu une semaine, deux semaines, hata mtu mmoja ama mjumbe mmoja wa serikali mwanafika kuangalia watu kuwapatia hata kwanza tu pole, hatuona hata mtu mmoja. Ndio kwa maana sisi population tunalia, tunasema kwamba tufunge barabara ili wale watu wa serikali wakuwe waangalie sisi population nasumbuka, ma vitu viko nje, ma matera iko nje, watu wanaishi ni nje kwa barabara.
Kuna uhakika kweli kuhusiana na hili swala ambalo linaongelewa kwa walipewa pesa lakini wakazila?
Ndio walitoa pesa bakazikula, wakaa kutufentena kama mashine wakafanya kiraje hapa na pale, kakajirudilia hapo frango tu wakatia mtumbo.
Na haya maji sasa ni muda wa miezi mingapi yanawasumbua hivi?
Mwezi wa 4 ilifanya 3 semaines iko na yala. Mwezi wa 4. Hii mwezi wa 12 maana yake batu hakuna kusinzia, usiasikie hivi mamvula bunaanza, piko wanaanza kimbia, banaanza kimbia kwa manyumba. Maana yake hatujui tuseme nini. Ndio tunaambia maire de la ville na aambie bakubwa yake ya kazi juu tutoke hapa mpaka tuone mashine inakuwa mai.
Hapa mnafunga barabara na mnazuia makazi kweli, watu madereva bodaboda, bajaji nini hawapiti. Je, mnaona kama kweli hili ndio litasababisha wao waje kuwatembelea au kuwatengenezea?
Nikizani kama hakuna circulation fasi na leta na shomaka ile siku. Na wao wanashoma hivi, kushoma ndio tatuma nao wanakuwa wanakia kutuona.
Na baada ya hapa, je, kama wakutenda jambo lolote mtarudilia au mtaacha?
Hapana, tutarudi tutatoka. Maana tuko hapa leo, kesho, kesho yake, maana mpaka siku na chakula banaenda tupigie tunakia kulia hapa hapa.
Na wewe hapa ni nani kwa hii sehemu?
Hapana, mimi ni raia muasirika kama vile wengine.
Okay, asante.
Mie niko nasema hivi, hii ene population hapa Uvira iko nafanya embouteillage kidogo, wanafunga barabara kando, solution haina solution ndo kupatikana. Mwaka hii mwezi ene inapita hapa, walikuwa macommentaires ya kusema mashini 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 zilikuwa za bongo bongo, wakatiatia mamichanga bikabomoka vya kubomoka. Leo tena embouteillage kidogo, kulikufa mtu, wanafunga barabara kando solution. Hii yote ni désordre ya gouvernement ya hapa Uvira. Haiwezi kuwa nawezekana kidogo wanafunga barabara bakutumika bo makazi banabafungia, ndo maana gani? Haina solution. Hivi ni vitu vyenye viko vinatushangaza sana. Inapashwa serikali ya hapa napo iwe najua gisi ya kuwa vinafanya juu ya hii maproblème hii kabisa iko natufurahisha. Sa vile mio moya hivi niko na kilia wangu hapa, niko naenda Mulongwe nipata yangu ration nemele batoto hivi. Mission hapa inamalizikia hapa, sitaruka na moto, haiko hélicoptère. Franga nginilipa déjà que vinakatika nafasi kunipa 1000 francs atanipa 500. Wakati gani ndapata yangu ya kumelea batoto? Hivi vitu hivi vene biko vinafikiria sie baraia na sie population abituangalia, ni vitu vyene vinaangalia gouvernement. Kwa hiyo sie population Uvira to tunaacha hii mambo ya hivi ya kuwa nafanya ka problème kadogo wanafunga barabara, ka problème kadogo wanafunga barabara. Hiyo ndio nilipenda kuambia benzetu na population hapa Uvira baache bajamfuite mu vitu kama hivi.
Okay, asante, tunashukuru.
Okay, merci sana.
Jambo baba.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mikado Jami, ni mkaaji hapa Kasenga, Avenue Likasi, mimi ndio chef d'avenue hapa yeye Avenue Likasi.
Wewe kama mmoja kati ya watu wa serikali una neno lipi la kuongea kuhusiana na haya mambo ambayo yanajiri hapa leo?
Sisi kama vile raia hapa kwetu Kasenga, tuko na shida tena, tuko na magumu mengi sana. Serikali yetu inatutupa na inaonekana tuna serikali. Tokea mwezi wa 4 le 17 Avril na 0 tulipata shida, serikali mpaka saizi haifanya hata kitu kimoja. Watudanganya tu, tulitumia mafranga ya diaspora, watumia franga hapa kwa kusaidia kutuma kumeri meri haife hata neno moja. Na tudanganya kufuata michanga michanga ngambo ya chini ngambo ya juu, hakuna kitu nafanza. Sasa hivi tuko nje. Hapa juzi le 17 Desembre tena na 10h maji tena vimba tena. Mpaka sasa serikali haife tena hata kitu kimoja.
Allez voir kila siku le 17, le 17 iko date de réparation ya kila le 17 décembre na le 17 avril tulipata shida. Imani inaonekana hatuna serikali, hatuna wazazi, tunalalamika, tunalia, hatuna shida, hatuna wa kutetea. Ingelikuwa hapa nchi jirani kama jana jana basha itengeneze mtoni, lakini serikali yetu hatuna, ni serikali wa député tu na wa ministre na wa DG. Yaani si inaonekana si batu si baraia, hatuko watu. Mengi tuko wa DG, tuko wa ministre, tuko wa député na sisi wengine tuko watu. Allez voir même nani maire de la ville. Leo iko kwake iko étage, yeye analala. Si watu wakasenga tunateseka, tunalala nje. Na c'est pourquoi kama tufanye geste ya size na kesho tutaleta wa mama na batoto yetu, tutalala si wote hapa mwe barabara. Mvule tupige, tufia hata mwe kilalo kwa size basi. Asante, tunashukuru kwa ile moja.
Na hatujui sasa, kuna watu ambao wanaongea eti watu wa serikali walikula hela za kutengeneza hapa. Je, hizo taarifa ni za kweli?
Inawezekana tuko na benzetu wa diaspora ndio wanasusia hapa kwetu Uvira. Serikali yetu inasusia na sie. Wana inafika mikono ya serikali ya viongozi tawala. Wanaongoza mji. Si hatujui na tunasikia francs na pesa, pesa zinafika, pesa zinafika, lakini hatuzione zile pesa. Tunateseka. Tunalala nje. Alevo depuis jana 20h mpaka saizi hatufunge mecho. Mtoni inayala, inafika mpaka kule koti. Lakini nani serikali atatutetea? Hatuna. Hatuna serikali tutetea. Mpaka saa hizi hatiana mema hata mtu mmoja autorité mmoja afika hapa kia kutohoji, kia kuona kupata hata mkono wa pole ya bure hakuna.
Okay, asante, tunafurahi. Kama ambavyo unavyosikia, hayo ni malalamiko ya baadhi ya wahanga wa ili janga la mafuriko ambalo limetokea mjini Uvira, linazidi kujirudia mara kwa mara. Wewe kama ambaye unanifuata saa hizi, una lipi la kuongea? Toa maoni yako basi pamoja na hawa ili tusaidiane kwa pamoja. Isisahau kuwa umoja kwa pamoja tunaweza. Tusitupiliane, tuungane mkono ili haya matatizo tuyatatue wenyewe. Asante.